Idadi ya waliofariki dunia kwenye ajali ya jana Ijumaa nchini Kenya kwenye kaunti ya Kericho inaripotiwa kupanda na kufikia zaidi ya watu 50 mpaka hivi sasa. Awali waliokuwa wamethibitika kufa ilikuwa ni watu 49, lakini hii leo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akiwa kwenye eneo la ajali amesema vifo vimefika 52. Amesema uchunguzi bado unaendelea kujua chanzo cha ajali hiyo iliyosababisha pia takriban watu 30 kujeruhiwa na wengine wakiendelea kutibiwa katika hospitali za kaunti ya Kericho na Nakuru. Ajali hiyo ilitokea jana jioni katika eneo la Londiani kwenye barabara ya Makutano, ambapo mashuhuda wanasema lori lilikuwa limebeba kontena lilipoteza mwelekeo na kisha kuwagonga wapita njia, wafanyabiashara, pikipiki na magari na mengine na watu wengine waliokuwepo mahala hapo kwenye mkusanyiko wa watu wengi majira ya jioni. Katika ujumbe wake wa maombolezo, Rais wa Kenya Dr. William Ruto amesema kuwa inasikitisha kwamba baadhi ya waliofariki dunia ni vijana waliokuwa kwenye kazi zao za kila siku, huku akiwataka madereva wa magari kuwa makini sana pindi wanapokuwa barabarani. Tukio hili linatajwa kuwa ni miongoni mwa ajali mbaya zaidi za barabarani kuwahi kushuhudiwa nchini Kenya katika miaka ya hivi karibuni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.